Lakini subhanallah, hali ikazidi, umaskini ukazidi, shida ikazidi. Binti yeye mwenyewe akaja tena kwa mtoto wa ami yake, akamwambia, mtoto wa ami, hali imezidi, nipe ninachokitaka na wewe chukua unachokitaka. Sasa kijana ameshaambiwa hicho unachokitaka utakifanya, yani zina. Basi akakubali kijana. Kijana ameshajipanga vizuri, ameshajinoa vizuri, ameshashughulika vizuri, anajua anakwenda kukidhi matamanio yake. Basi anaingia kule, anampata yule mtoto wa kike, anatetemeka kama cherehani ya kushonea ile yani. Kijana manake ndio zile hisia zimemzidi, anataka kugusa binti, akamwambia itaqillah, muogope Mungu, muogope Mungu na usifungue pete ambayo si haki yako. Alipotajiwa vile anasema, ya Rabbi, nilipotajiwa niliacha kila kitu na wala sikufanya, na nilivyoenda navyo nikaviacha pale pale nikaondoka. Mzigo aliuacha mashekhe, hakufanya zina, hakufanya zina. Lakini leo ulimwengu wa leo, subhanallah, la tustiri, mtu anaweza kuwa anafanya kitendo cha zina hata chini ya msikiti. Ametafuta kichumba pale karibu ya msikiti na nasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, wala hana hisia kuwa Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, hana hofu chochote. Lakini kijana anasema nilipotajiwa tu itaqillah, aliacha kila kitu akatoka mbio. Anasema ya Rabbi, mwanamke nilikuwa nampenda kuliko wanaume wanavyowapenda wanawake, lakini nilipotajia itakillah nilisamehe nikaondoka. Kama nilifanya vile kwa ajili ya kutafuta radhi zako, Mola wangu, naomba tufungulie mtulimo. Likafunguka. Wanaweza kuonaona lakini hawawezi kutoka. Sasa amebakia mtu mmoja, naye akasema, Mola wangu, mimi nilikuwa na wazee wangu vikongwe, wazee kweli kweli. Siku moja nimeenda kutafuta chakula, na kawaida nikirudi mimi sitangulizi chakula kwa mtu yoyote kabla ya wazee wangu. Siku hiyo akachelewa, alipokwenda kupeleka chakula kwanza kwa wazee, akakuta wazee wake wameshalala. Akachukia kuwaamsha wazee wake, akakaa mlangoni mpaka walipoamka wazee wake, akawapatia jagi la maziwa, wakanywa maziwa, ndio akatoka akapeleka maziwa nyumbani kwake. Yaani yeye alikuwa atangulizi jambo lolote kwa yoyote, anaanza kwanza kwa wazee wake. Sasa ya Rabbi, ikiwa nilifanya hivyo kwa ajili ya wazee wangu, heshima hiyo niliwapa wazee wangu, tufungulie humu tulimo. Sisi wengine subhanallah, unaweza kuwa unakula au unashiba, lakini maskini mama yako anakula mihogo na mboga ya mihogo. Mzee wako yuko wapi? Anavujiwa kwenye kibanda, wewe una raha, unahangaika, hujui hata hali ya mzee wako. Unabadilisha mazingira, leo uko hapa, kesho kule, leo na bibi huyu, kesho na bibi mwingine. Umesahau kuwa wewe una wazee. Sasa anasema ya Rabbi, ikiwa nilifanya hivyo kuwafadhilisha wazee wangu kuliko mtu yoyote kwa kutafuta radhi zako, tufungulie humu tulimo. Ndugu zanguni, pango likafunguka, wakasalimika, wakatoka, wakaendelea na safari yao. Kwa hiyo na Nabii Musa naye anamwambia ubashiruka fa ana Musa bin Imran, dua ya mama yako imepata, dua ya mama yako imesibu. Na tunajua sote katika dua ambazo hazirudi ni ile dua ambayo mzazi humwombea mtoto wake. Na sisi tukipata dua za wazee wetu, Mwenyezi Mungu atatufungulia milango ya kheri na baraka kila siku. Lakini tunafanyaje? Tuwe karibu na wazee wetu kila wakati, tujue hali zao, tuwahudumikie kwa kila Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupatia nafasi ya kuwahudumikia wazee wetu. Lakini leo anaweza akatokezea mtu amegombana na mamake kwa ajili ya mwanamke tu au kwa ajili ya mke.
Sababu ya yeye kugombana na mzee wake ni mke. Tunakubaliana Waislamu, wazee ni binadamu na wao wana madhaifu, lakini tutafute njia za hekima na busara, na tunapooa tuchunguze, tuangalie vijana wenzangu, tusikurupuke. Manake leo unakurupuka, umemtafuta mwanamke, kisha siku ya siku anakwambia chagua mama yako au nichague mimi. Umeona mtihani sasa? Mwanamke anakwambia chagua mama yako au nichague mimi, mmoja akae kwenye hii nyumba, mmoja aondoke. Ndio namkuta mtu anakuja kusali hapa salatul fajr, anasali raka 4, au anatusalisha salatul fajr raka 4, kisha anasema vipi niongeze na nyingine. Nini unafikiria? Ma stress yote kayabeba. Ana mke, mke anamkhiarisha, utaamua mimi au mama yako. Huu ni mtihani. Mwanamke unampenda, husikii, umeoza. Tunajua sote alhuba ama, mapenzi ni upofu. Mungu atupe salama, tupende ile ya size, tupende ile ya dini. Maana subhanallah wakati mwingine unaweza ukapotea ukaa katika ulimwengu hupo nini, umesibiwa na mapenzi tu. Allah atupatie wastani wa kupenda, maana tusipindukie kabisa yani. Sasa lazima tuchague pia. Na ukiangalia mara nyingi zamani wako watu waliishi kwenye nyumba na baba na mama mpaka Allah amewafungulia maisha, wameishi miaka na watu waliweza. Lakini leo hii ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ukienda kutafuta mke unauliza atakaa wapi? Atakaa na nani? Hivi hatujui kama sisi kukaa na wazee wetu ni ibada. Tutapata nafasi nzuri ya kuwalea, tutapata nafasi nzuri ya kufanya ile ibada ya kumhudumikia mzee. Lakini ole wako katafute mke katika nyumba fulani kisha useme atakaa na mkwewe, shekhe upati mke. Sisi tunataka mtoto wetu akae nyumba yake peke yake, ajiachie, afanye moja mbili tatu. Mbona wazee wetu nyinyi mlikaa? Sasa tuangalie jamani, tuweni makini sana katika hayo. Sisi tumeambiwa fadfar bidhati dini tarbati yadaka, kimbilia mwanamke mwenye dini itaneemeka mikono yako. Tunafeli kwa sababu hiki kipengele au sifa hii hatuiangalii sisi. Hivi kama kweli umempata mwanamke anayejua maadili, kwa nini agombane na mzee wako? Hivi hajui kama yule ndiyo pepo yako? Lazima tuwe makini ndugu zangu. Na mzazi ni mzazi, mzazi ni mzazi. Alikwenda sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume, nani ambaye nastahiki kumfanya rafiki? Akamwambia mama yako. Akamuuliza kisha nani? Akamwambia mama yako. Ya Rasulullah, nani tena? Akamwambia mama yako, mara tatu. Leo kijana amekuwa anajua kuvaa suruali, anajua kutembea, anadunda, anadunda. Manake hajui heshima na thamani ya mzee. Anaweza kumjibu mzee tu maneno makali, akamkaripia mzee. Subhanallah. Nao dada zetu, ndugu zetu wa kike ndio zaidi. Yaani mtoto wa kike aliyekosa maadili, yeye akijiona ameshakuwa, akitembea barabarani anaulizwa mambo, anasimamishwa, basi wengine wanajisahau kabisa, anajiona yeye na mama yake sawa sawa. Kwani ana nini mama ambacho mie sina? Subhanallah, haifai. Ikhwan fillah, anajiona yeye sawa sawa na mzazi wake, na anataka manake awe huru, akifanya jambo lolote asiulizwe na mtu yoyote, wala asikatazwe na mtu yoyote. Sisi ni Waislamu, sisi ni Waislamu na lazima tuzingatie mila na desturi za dini yetu ya Kiislamu. Fadhfar bidhati dini tarbati yadaka. Wakati mwingine mitihani inakuja ni kwa sababu tumeshindwa kufanya uchaguzi mzuri wa kutafuta wake au waume. Mara nyingi.
Lakini tujitahidi pamoja na dua na kufanya uchunguzi, tuangalie wapi tunakoelekea. Upate mke awe ni mke ambaye atakayekusaidia katika dini yako na dunia yako. Nabii Daudi katika dua yake ambayo alikuwa akiiomba siku zote, alikuwa anasema, Mola wangu nakuomba nipe mambo manne katika mgongo wa ardhi, katika dunia, na nakuomba mambo manne niepushe nayo, niweke nayo mbali kama ulivyoweka mbali mashariki na magharibi. Katika mambo alikuwa akiyaomba anasema, Mola wangu nakuomba nipe mke, mke ambaye atakayenisaidia katika dunia yangu na akhera yangu. Sasa mke huyu hapatikani, lazima ukae umuombe Mungu na utafute vizuri. Mke ambaye hata salatul fajr anaweza kukuamsha, mume wangu swala, muadhini, nenda msikitini. Sio mke ambaye wewe unataka kwenda kuswali salatul fajr ndio kwanza anakukumbatia, adia baby usitoke, baby baridi, we huhisi baridi ya Singida hii ya bibi kaa. Subhanallah. Sasa upate mke ambaye atakusaidia hata kwe kuna baridi aina gani, atakuamsha, kum kum ila swala, nenda ukasali. Mke anakusaidia, anakwambia mume wangu msikitini kuna darasa, nenda ukasikize darasa. Mume wangu kuna jambo la khairati, anakuongoza katika mambo ya khairati. Mume wangu tumefanya biashara mwaka mzima, tuna nafasi ya kutoa zaka. Anakuhimiza mke ukatoe zaka. Anakwambia mume wangu kuna jirani yetu hapa ni mjane anatabika tabika, mume wangu hebu nenda kamuoe kamstiri. Ila hili sidhani kama anaweza katokeza mwanamke kwenye ulimwengu wa leo. Subhanallah. Sidhani kama hili yuko mwanamke wa leo anaweza kamuona mwanamke mwenzake anapata shida akakwambia mume wangu kamstiri yule basi. Hata awe na elimu ya chuo kikuu kiasi gani, wallahi hawezi kukushauri. Inasemekana kuna shekhe mmoja, kuna mama alitamani kumhifadhi, kumstiri, lakini mke wake mkali sana. Sasa shekhe akahofia ukali wa ahli wake kuongeza mke, lakini anatamani amstiri, na yule mama ameshaingia katika moyo wake. Akamwambia, kila nikiangalia njia zote, lakini naona mke wangu mkali sana. Na wako wanawake wengine wakali, wako wanawake wenye sifa ya ukali. Unaweza kumuona mtu msikitini, mashallah, hodari wa kuzungumza, lakini akiwa nyumbani utasema mtoto kalala. Subhanallah. Sasa yule bwana, yule sheikh akatafuta rai zote za kumstiri yule mama, zikagonga mwamba. Akamwambia, sasa nakupa rai moja, wewe kesho asubuhi njoo nyumbani ugonge mlango, ukija ulize shekhe yupo? Mimi nitakaa ndani huko, atatoka ahli wangu atakufungulia, mueleze shida yako. Ukimweleza shida yako ataniita, lakini hakikisha unalia sana, unamwaga machozi mbele yake. Basi yule mama akaenda, na yule mama anajua kuyatengeneza naye. Mama akakaa pale akahudisha kama walivyopanga yani. Mama yule akatoka akaenda kumfungulia, vipi, salama salama, karibu pite. Nimekuja kwa matatizo. Akamweleza matatizo, manake ule mama amemwaga chozi. Na sio kila anaelia, sio kama ile habari imemgusa. Wakati mwingine mazingira ya kibinadamu, ukiona mwenzako chozi linamtoka basi na utalia tu. Wako watu wameumbwa hivyo. Ukiona chozi la mwenzako na la kwako litatoka. Basi yule mama akamueleza mashida yake, akamueleza, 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 akamueleza mpaka ule mama na hadithi huku analia. Sasa mke wa shekhe naye ikabidi nini? Awe na mplizi, basi inshallah yatamalizika, Allah atakupatia mume mwenye kheri na wewe. Anamwingia mwili maki, anamfariji. Shekhe yuko kichumbani huko anasikilizia huko. Basi inshallah asha nimuite maalimu aje hapa akutilie fata.
Basi shekhe akaenda akaitwa. Alipotoka shekhe, basi akamhadithia, akamwambia mume wangu jirani yetu huyu, subhanallah, ana mashakili ya kila namna, mume alimkimbia, ana watoto. Basi yule mama akisikia vile anazidisha kulia sasa naye. Basi shekhe naye akajipanga, basi inshallah tumtilie fatha, Mwenyezi Mungu ayafungue mambo, hata wiki isifike apate bwana, apate mume amstiri, na inshallah na bibi inshallah mume wangu atapata. Basi shekhe ikapigwa dua nzito. Baada ya siku 4 shekhe kenda akaoa yeye. Baada ya siku chache mke wake akasikia ugomvi mkubwa. Ugomvi mkubwa, akamwambia tulia. Ile dua ambayo tuliomba mimi na wewe wallahi ilikuwa makbul. Allah ameikubali. Mimi siku ya pili nimeota kabisa Allah aliniambia nimstiri ule mama. Kwa hiyo bwana, dua yako uliyoiomba wewe ndio sababu mimi kumuoa. Kwa hiyo Sheikh akatumia hekma. Akatumia hekma, mambo yakawa yamekwenda. Kwa hiyo upate mtu ambaye unamwomba Mwenyezi Mungu, upate mke ambaye atakayekusaidia katika dunia yako na akhira yako. Lakini pia akasema a'udhu bika min zawjatin, Mola wangu najikinga kwako, Mola wangu sinipe mke. Mke gani? Atakayenizeekesha kabla uzee wangu. Naam. Sheikh, kuna watu wanawake watakufa hawatosahau vitimbi vya wanawake. Si kama aliiba mali tu, alikuvuruga kabisa. Unapata mke kabisa, wewe unatamani manake ardhi ikumeze kwa mashaka na mashakili ambayo unayapata. Unatamani ardhi manake ikumeze kwa mitihani ambayo unaipata. Mwenyezi Mungu atuepushe na wake hao, atupe wake ambao watatulea katika misingi ya dini na kutuelekeza katika mambo ya khairati. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tunaona pia wangapi wameshawafukuza wazee wao katika nyumba kwa ajili ya wake. Na wanawake waliokosa dini, angalia mtihani. Nyumbani kwake wakija wazee wake, atafanya tafrija za kila aina, atapika, ataandaa, atafanya kila kitu, atafanya haya na yale kule, atafanya maandalizi. Kwa nini? Amekuja baba yake, amekuja mdogo wake, amekuja mtu wa upande wake. Lakini akija mtu wa upande wa mume anakuuliza utaondoka lini? Chai baada ya kupatikana asubuhi unapewa mchana. Yani kila kitu kinabadilika yani. Sasa huu ni mtihani. Na wakati mwingine anaweza kukwambia mwanamke, hivi mume wangu wewe huoni siku hizi mambo mabaya? Mama yako ameingia na nuksi katika hii nyumba. Mama yako amekuja na nuksi. Hivi kweli mama anaweza kuja na nuksi katika nyumba? Na wako watu wamepigana na wazee wao, wamefika mahali wamewafungia mabegi yao, wametupa nje. Mama wewe mchawi, kuanzia sasa nyumbani kwangu nisikuone. Wewe unafikiria siku ya kiyama itakuwaje hali kama hii? Ulimtoa mzee wako katika nyumba kwa vishawishi vya mwanamke. Ikhwan fillah, nachopenda kusema tufahamu ya kwamba chochote unachomfanyia mzee wako na wewe kwako watakufanyia. Hivyo basi tuwekeze vizuri, tuwalee wazee wetu kama Allah alivyotutaka, na sisi basi tupate salama, tupate kulelewa vizuri na watoto wetu. Kulikuwa kuna bwana mmoja, kijana mmoja alioa. Kijana huyu alioa, kabla ya ndoa alikuwa akiishi na mama yake mzazi. Amesomeshwa, akasoma mpaka akapata kazi, akawa na vitu vingi katika mali, ana uwezo mzuri. Alikuwa anaishi na mama yake. Ikafika wakati katika kukutana huko na wenzake waliosoma nao vyuo vikuu, akapendana na binti, akafanya harusi, akafanya ndoa, akaoa. Subhanallah, mambo yakaanza kuvurugika. Yule kijana maskini toka mdogo amelelewa na mama yake mzazi, babake amefariki zamani sana, na amelelewa kwa mapenzi makubwa na mama yake.
Sasa yule binti baada ya kufika kwenye nyumba, kwa kweli mambo yakabadilika. Hakupenda uwepo wa ule mama katika ile nyumba, licha kwa yule mama ndiye aliyemkaribisha katika ile nyumba. Na wanawake kama hao wapo, akiwepo mume wake anaonyesha mapenzi makubwa kwa mama yake. Hata mama unataka nini? Mama tukuwekee nini? Yule samaki mzuri, mama samaki wako huyu. Yule kijana akiwa hayupo, basi yule mama hana zaidi adhabu. Atamtukana, atamnyanyasa. Na unajua wakati mwingine ile Waarabu waliosema mapenzi ni upofu, naam. Kuna watu wanaishi kwenye matatizo lakini unaogopa kukukabili, watakwambiaje na wewe wanakuona umeshazama? Ndugu yetu bwana haambiliki. Tukimpa nasaha yeye ataona kama tumtakii wema. Kwa yule binti, ule muda mchache ambao mume wake anakuwepo pale nyumbani, karudi kazini muda wa jioni, anaekti ana mapenzi makubwa na mkwewe, kumbe sivyo. Mama asubuhi hapewi chai, mama hapewi chakula cha mchana, na maskini mama amekaa katika subra, hawezi hata kumwambia yule mtoto wake. Baada ya muda, maisha kila siku maisha yakawa yanabadilika yanabadilika. Sasa yule mama akapata mtihani wa akili, akawa kidogo na mtihani wa akili. Anaweza kuamka usiku akazunguka kwenye nyumba akawa anaongea peke yake. Yule binti akasema, hapa ndipo nilipokuwa napataka. Akazidisha visa na vituko kwa yule mamake mkwe. Alikuwa hana dhiki yoyote, maisha mazuri, anapewa huduma zote na ziada anapewa. Yule bwana akirudi kazini, anateremka, anamfuata, anamkumbatia, anampa maneno mazuri, ana mashairi yote anayamaliza ya kumfariji yule kijana. Na kijana akiamini yupo katika penzi la dhati kweli kweli. Miongoni mwa siku akamwambia, sikiliza sasa mume wangu, sikiliza, mi maisha haya nimekuja kutulia, nataka tustarehe, lakini hapa hakuna starehe. Akamwambia, mke wangu una maana gani? Akamwambia, mama yako mwenda wazimu huyu, mara kaamka avunje vikombe, mara kaamka apande juu usiku, mara kaamka afanye kelele ndani, mimi siwezi haya maisha. Jamaa kashtuka, unatakaje mama yangu nimfanye nini? Mama yangu nifanye nini? Akamwambia, hujui cha kumfanya mama yako? Amua mimi au kana mama yako mwenda wazimu.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.